Mungu, sikiliza vizuri, Mungu anataka kuibadili dunia, ile dunia ya wakati wa mwisho iliyotabiriwa. Tunaelekea mwishoni. Mungu anataka kuiendea dunia ili aibadili, lakini surprise ni Mungu huyu anatokea Tanzania. Sasa kwa mtu ambaye umewahi kutembelea mataifa mengi ya duniani utasema hivi, wewe Gwajima, wewe hauijui dunia, haujui New York inafananaje, haujui Tokyo inafananaje, haujui Hong Kong imejengwaje, haujui Seoul South Korea imejengwaje, haujui Mexico City. Sasa mimi naye kwambia miji hiyo yote nimefika na nimekaa, nimeenda nchi 150 duniani, kwa hiyo najua nchi, lakini bado nakwambia Mungu amesema anatokea Tanzania kuiendea dunia kwa badiliko la milele. You listen, you listen. Bahati nzuri mimi kwenye maisha yote sijawahi kujiita nabii wala mtume. Sijawahi kujiita nabii wala mtume, lakini nisikilize sasa. Sikiliza sasa. Si nipo? Utaona kama itatokea au la. 2025 Mungu kutokea Tanzania ataanza kutambaa kama haonekani vile. Yaani Mungu kutokea kwenye nchi hii pendwa, sema nchi pendwa, nchi pendwa ya Tanzania, anataka atambae kuiendea dunia kwenye lile badiliko la wakati wa mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa.
Nilizungumza hakuna uchaguzi toka 2015. Mimi nasema Tanzania hakuna uchaguzi mpaka ufalme wa Mungu usimame. Watu hawataki kusikia. Mtaisha, Wakristo mtaisha. Biblia imeweka.